Welcome. This is YOUNIB TV at 1, your number one youth TV station in Kenya. My name is Joseph Kamau. Today, we've got a lot lined up, including NIS Noordin Haji claims that social media growth in Kenya has posed a serious security risk to the nation. But before we get into that, let's first have the highlights. Well, let's kick off with politics, where President William Ruto's allies, including National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah, Nyandarua Women Rep Faith Gitau, and Mwangi Kiunjuri, were heckled and blocked from addressing residents during Ruto's tour of the Mount Kenya region, specifically in Ol Kalou town in Nyandarua County. The head of state, who is in a week-long tour of the Mount Kenya region, launched a number of projects and used the opportunity to defend his decision to formulate the broad-based government.
Kelele wapige, sisi tuangalie mambo ya kazi, au sio? Si ndio? Siasa ikifika tutakuja tuulizane mbunge amefanya kazi gani. Wale wa kelele tuwaachie kelele, wale wa ndevu tutawanyoa ndevu, na mwenye anataka kumea ime.
Right from November we were talking with Professor Kithure Kindiki na ako hapa. Your Excellency, kutoka December tulikuwa tumeanza kuongea na wewe na nikakwambia, Your Excellency, wewe ni rafiki yangu, isipokuwa tu ni hapo kidogo, kuteresa sio kuanguka. Niko hapa nitumie kama kada yako ya mkono. Your Excellency, nilianza hii maneno ya kusema lazima tukue ndani ya serikali kutoka Januari, wakati nilikuwa nasungusa maneno ya basari.
Rafiki yetu ambaye alikuwa amepotea kidogo amepatikana, anaitwa Mheshimiwa Mary. Mnataka wa Maua wafanye kazi na William Ruto?
Haya, sasa tufanye namna hiyo. Asante sana. Basi huyu wa Maua mimi nitafanya kazi na yeye. Tumekubaliana ya kwamba hatutaki siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko.
Sisi tuna request national government ipatie ruksa counties government ziendelee kupatiana basari hapa Murang'a. Your Excellency, iko barua iliandikwa na control budget, akasema counties ziwache kupatiana basari.
Mimi sikubaliani na ule mama ambaye alisema huyo comptroller budget alisema ya kwamba ati county governments hawafai kupatiana basari.
Now, still on politics, following Kimani Ichung'wah's utterances that projected William Ruto as the kingpin of Mount Kenya region, Nyeri Governor Mutahi Kahiga has slammed President William Ruto's Mount Kenya region, saying that it does not change the stance of the region that had took regarding their suspect. Governor Kahiga reiterated that Ruto was not the kingpin of the vote-rich region. This is after he took part in the impeachment of the former DP, Rigathi Gachagua. Kahiga asserted that the region was only interested in the delivery of projects rather than political allegiances.
Nafurahi kwa sababu rais amekuja na hii wiki imekuwa nzuri kwa sababu tumepata marupurupu. Tungetaka awe akiendelea kuja kwa sababu akija marupurupu yanapatikana na tuna furaha. Lakini mwito ni ule ule, tuko pale pale. Nikwambie nilimkaribisha, lakini hata yeye mwenyewe anajua uchangamfu uliokuwako mwanzo na ule uliokuwa wakati huu kuna tofauti. Rais ni kingpin wa Kenya, lakini pengine.
Now, on matter security, Noordin Haji, the Director General of National Intelligence Service, has reaffirmed for the second time in less than 2 weeks that social media growing popularity is still a serious security risk that makes stability operations more difficult. His comments come after he advised Kenyans just a week ago not to use social media to disseminate divisive political content, as this may endanger national security and unity.
We have witnessed a considerable increase in the use of social media platforms for advocacy and mobilization for civil action. However, this has resulted in the worrying emergence of coordinated and sustained misinformation and disinformation aimed at misguiding citizens, leading them to make poor decisions and fostering misguided perceptions of their governments. Although free speech is vital for our democratic freedoms, it is essential to find a delicate balance between national security and the right to free expression.
Africa is facing challenges emanating from rising radical extremism and terrorism, transnational organized crime, and climate change-induced threats, and continue to adversely impact on peace and security of our continent.
As the global dynamics rapidly evolve and the threats transmutate to become borderless, leaderless, and unconventional, where the arch of insecurity is experienced at every turn, Africa is facing catastrophic risks with a high degree of randomness, hence the need for enhanced cooperation, which has become necessary and unavoidable.
Misuse of emerging technologies like artificial intelligence to spread disinformation, inflammatory rhetoric, and perpetuate technology-related threats. Even though advancement in technology brings with them renewed security challenges, they also present opportunities for combating them.
Now, moving focus to Matters County, the governor's 14-day deadline to stop services in county has been rescinded following an agreement between the national and county governments that will see the counties receive 38.4 billion shillings. The decision was made to revoke the ultimatum that was issued 2 weeks ago. This announcement was made during the 2025 Devolution Conference unveiling in Nairobi by Mutahi Kahiga and Deputy Chair of the Council of Governors. Additionally, Kahiga criticized the national government for what he saw as an ongoing meddling in county matters.
This year's theme on equity, inclusion and social justice speaks to the very heart of the needs of our people as we forge a path towards a more just and inclusive society in our land.
We want young people to continue to take charge of their country and of their resources and of their county governments, and we want them to come and explore ways on how they can plug into the Devolution Conference.
Kuna mambo mengi ambayo yanatendeka. Ukiangalia katika Wizara ya Afya, afya imegatuliwa yote, lakini sasa jiulize ni nani alileta SHA, nani alileta hivyo vitu? Ukiangalia pia nenda katika ukulima, ukulima pia ni umegatuliwa, lakini tazama jinsi mambo yanavyoendelea. Tulipoketi na Mheshimiwa Badi tulikubaliana hizo fedha ambazo zilikuwa zimetolewa, tukaangalia na tukahakikisha kwamba bilioni 25 zitarejeshwa, na akaandika barua kule Senate ambayo ilipitishwa. Kwa hivyo hatutafunga counties.
We are taking a short break. When we come back, we'll be delving to matters health.
Are you looking for an investment that offers more than just land? Yaya Homes is your trusted partner in delivering land beyond expectations. We offer plots of land in desirable locations like Rumuruti, Malindi, and Matuu. Our Matuu project Phase 1
is 60% sold and
boasts plots just 100 meters from Masinga Dam Tarmac Road, situated right next to Simket Hotel and touching the market. Secure your plot for only 249,000 Kenya shillings. Phase 2,
40% sold,
offers equally attractive options, located 700 meters from Masinga town. All our plots are 50 by 100 with ready title deeds held securely under the company name. Other pros include the proximity to Masinga town, the thriving Masinga Technical College with a student population expected to grow to 7,000, making this land ideal for building hostels. The favorable climate, which is perfect for poultry and goat farming as well. The availability of water, electricity, and the Masinga police station nearby, ensuring you invest with confidence and peace of mind.
For more information, call us at 0733 440 010 or 0745 485 198. You can also reach us by email at yayahomes24@gmail.com or visit our website at www.yayahomes.com. You can also visit our offices along Kangundo Road, Saika Stage, opposite Naivas Supermarket. Site visit is every Saturday. Don't miss out on this incredible opportunity. Invest in your future with Yaya Homes.
Welcome to Yaya Homes Limited,
your trusted and reliable partner.
Welcome back. Thank you for keeping this YOUNIB TV. With the implementation of new digital health legislation, owners of phony facilities and fraudulent medical practitioners may be subject to jail time or significant fines. Aden Duale, Cabinet Secretary for Health, says his ministry is now working to combat fraudulent healthcare providers and facilitators that endanger the patient's safety. Duale claims the new rules will simplify services in the health sector. He also said this when he appeared before the Senate Committee on Delegated Legislation.
If you are treated by a quack, like the famous Dr. Mugo, if you are treated by a quack, the moment you go for payment, the system will tell you, you will not be paid. SHA will not pay. Why? The person who treated you is not a qualified clinician, is not a qualified medical doctor, is not a registered nurse. This system further will root out all fake health facilities. The health facilities must be registered by a regulatory body within the Ministry of Health. We will know when a doctor is in his place. Right now, we don't know. You know, a doctor is in a facility. A doctor, if he doesn't pay his registration license fee, the system will lock him out.
Now, residents of Naupong in Trans Nzoia County were attacked by a gang of group young men, resulting in 7 injuries and the displacement of others. Residents said that a land dispute sparked the attack. Reports indicate that the group torched houses and maintained their aggressiveness even with the presence of the police. Residents say the chaos resulted as a result of some people missing out on the land slots that were shared by the government back in 2022.
Tulikuwa na kijana kingine naitwa Lochumagwe, akaenda kukaa, mimi nika karibu na shamba yangu hapo tu. Basi nikaona watu ilitoka tu hivi, akapata mimi kwa hapo, sisi naye na kukimbia namna hii, hiyo kijana akapata mimi nyuma. Akapata mimi paka kwa laka kwa shamba yangu hapo, akapikia mimi hapa.
Wako na mshale hii watu na wako na fimbo, wanafungia watu wa manyumba. Mimi niliona mapema ndio nikatoka, wakafunja mlango yangu, wakafunja kila kitu.
Wanapiga watu. Poza hata ukiangalia kichwa yangu mimi nilipigwa kwa sababu ya shamba yangu ambayo serikali walinipa.
Kwa hivyo tunaomba serikali siku ya leo, mahali popote mupo, kama mlipeana hii shamba kwa halali, mkuje mtueleze ya kwamba hii shamba ni yetu ama si yetu.
Well, on to sports. Following a hard defeat to Telemasha FC on Wednesday, the veterans team of Mutei FC, which consists of grandmothers from Uasin Gishu County, Kenya, who are 50 years and above, held South Africans Hautan Ghosts to a 1-1 time draw. The resilient squad is currently getting ready to face the victor of today's encounter between the United States and France.
Game ilikuwa kali sana. Katika awamu wa kwanza sisi ndio tulifunga ya kwanza na wao pia wakatufunga ya pili, na tulipoenda kupumzika Tukarudi kwa kiwanja na kila mmoja aling'ang'ana na tukufungana tena.
Kama naingia ndege, sisi nashangaa. Kwanza mwenyewe mimi nashangaa sana. Saa hiyo sasa tunakaa kidogo, ndege nafanya bibi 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 bibi. Roho yangu napiga nasema, hey, sijui itaanguka ama itafanya nini. Na alikuwa mimi nasika imani kusema kitu imeomba tangu kuanza Mungu atakamilisha.
Nilikuwa nimeambiwa na dadangu kwamba ndege ikipita mahali penye iko mawingu inakaa kama gari imepita kwa bumps. Kwa hivyo wakati ambapo nilikuwa nimeingia kwa ndege nilikuwa na usingizi mingi juu the previous night sikulala. So ilipofika mahali ambapo ndege inatembea kuru, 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 ninasikia hapa sasa tumepita penye iko mawingu mingi.
Kwanza kabla kuingia pahali ya kulala, tunaingia kitu kingine inaitwa lift. Sijui lift ni nini. Si naingia hapo, hiyo kitu napeleka sisi juu, kama nyumba yako na kulala iko juu, iko ghorofa, naenda mpaka hapo. Hiyo kitu nasimama napunguka peke yake. Sina shangaa sana.
Sisi tumezoea kufungua yenye unaingiza ndani alafu mlango inafunguka, lakini hii unaweka tu kwa mlango na namba yake hivi. Kama si hiyo, kama hiyo namba sio hiyo, haiwezi funguka. Sasa ukiweka fungua mlango inajifungua mwenyewe. Sasa tulikuwa tunashangaa hii ni nini, na tukatetemeka sisi wengine hatukujua kuweka, tuliweka upside down, mlango haifunguki.
Well, we have come to the end of the news bulletin, and as my grandfather used to say, life feels good, especially on a Friday, since it's so close to freedom, the day of gratitude. Kujirudishia shukrani. And as we dive into the weekend, trust in God, everything's gonna be all right. Be blessed. My name is Joseph Kamau, and this is YOUNIB TV News at 1.